Crazy Rocket now available on PMBet.
Taarifa ilisema tu uongozi wa klabu ya Young Africans umefikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba na Sead Ramovic na msaidizi wake Mustafa Kodro, na katika hatua mpya ndio hiyo akamtangaza kocha mwingine.
Pande zote mbili.
Mara nyingi klabu huwa hazitoi sababu za ndani kabisa za kuvunja, watasema ni makubaliano na hayo. Sababu ambayo imetajwa hiyo ambayo inasemekana pia atatambulishwa muda wowote huko CR Belouizdad. Inaleta tafsiri gani kwa klabu ya Yanga ambayo ikumbukwe imeachana na Miguel Gamondi katikati ya mashindano makubwa ya klabu bingwa, katikati ya mwanzo wa ligi, ikiwa ligi ipo mbichi kabisa na wametoka kupoteza michezo miwili tu ambayo ilimtia dosari kama Gamondi. Wanamleta Ramovic ikiwa sehemu kama ya kukiweka kikosi sawa ili isipotee katika ramani hizi, na kabla hajamaliza hata muda mrefu anaondoka tena, na inatajwa sababu manake ni ushawishi wa kifedha ama ofa ambayo imetolewa kutoka CR Belouizdad. Kwa Yanga ina tafsiri gani katika uongozi na usimamizi kuhakikisha Yanga inakuwa katika fomu kumaliza msimu?
Hata Gamondi wakati ambacho kipindi akiwa na Yanga, si ndio? Ofa zilikuwa zinakuja ambazo zilikuwa ni nzuri kuliko ambazo ofa aliyopatiwa na klabu ya Yanga. Na siamini kwamba ni pesa pekee ndio imemtoa Ramovic kwenye upande wa kikosi cha Young Africans, ndio? Kwa sababu kocha alikuja na familia pia ambayo mara nyingi wakati Yanga walikuwa wakitumia uwanja wa home, uwanja wa KMC Complex, mara nyingi familia yake ilikuwepo ipo jukwani, tulikuwa tunaiona baada ya mechi walikuwa wakishuka pale wakipongezana. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba ni mwalimu ambaye pengine alitaka kuinvest muda wake mwingi kwa asilimia kubwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Sidhani kama inafika hatua unahamisha na familia yako inakuwa ni sehemu ya Tanzania, alafu ukawa na plani ya kukaa ndani ya timu labda kwa miezi miwili mitatu. Japo Gamondi baada ya kuondoka Young Africans alifanya interview akasema malengo yake pia alikuwa ni kuja kukaa Yanga pengine kwa miezi miwili ama mitatu kuangalia aina ya utamaduni ambao tuko nao, lakini alivyokutana na wachezaji, alivyokutana na mashabiki na viongozi, ilimpa nafasi yeye kuendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga ambapo alihudumu zaidi ya mwaka mmoja pengine na miezi mitano. Lakini kuna shida ambayo naiona ipo kwa sababu kama taasisi lazima kuna muda mjishtukie ndani ya msimu mmoja, kwa nini tuajili walimu watatu? Kitu ambacho hakikuwa ni utamaduni wa Yanga kuona haya mambo yakiendelea kuweza kufanyaje, kuweza kutokea. Ingekuwa Simba tungeelewa, ingekuwa Singida pia tungeelewa, kwa sababu Singida nao wamekuwa wapo kwenye hiyo system. Ukiangalia ndani ya msimu uliopita walitimua zaidi ya walimu watatu. Hata ukiangalia pia hata katika upande wa huu msimu, yani Singida imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo haikai na walimu kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa Yanga nadhani huu ndo pengine utamaduni mpya ambao mashabiki wa Yanga pengine inawezekana wanatakiwa kuanza kuuzoea. Na sijajua huu kocha Hamdi atapewa muda gani ndani ya kikosi cha Yanga, aidha kushika majukumu mpaka mwishoni mwa msimu ama ndo pengine atakuwa ni project mpya baada ya nani ya Sead Ramovic kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mmoja anatamani kuweza kujua kilichopo ndani ya pazia, ni kipi ambacho kimetokea mpaka Sead Ramovic kuweza kufanyaje, kuweza kuondoka, kwa sababu pia ni maamuzi ambayo yamekuja haraka zaidi. Lakini wakati jana ilivyotoka taarifa hii kwa umma, nikawa na waza pia vitu viwili. Juzi Petro Mzigo alifanya interview na Ally Kamwe, si ndio? Alimuulizia kuhusiana na Jonathan Ikangalombo. Kwa nini hachezi? Yuko fiti ama ni mchezaji ambaye mwenye majeraha? Ally Kamwe alimpa kauli moja kwamba Jonathan Ikangalombo ni mchezaji ambaye yuko fiti na hana majeraha yoyote yale. Lakini kwenye interview ya jana pia Petro alimuuliza swali hilo hilo Sead Ramovic, ambapo Ramovic alivyomjibu akamwambia kwamba Ikangalombo tulimsajili akiwa yuko injury, si ndio? Na bado hayuko fiti na kwenye mechi ya kesho hatofanyaje, hatakuwa sehemu ya kikosi changu. Kwa hiyo ukiangalia nilivyoanza kuzisikia hizi taarifa mbili kutoka kwa afisa habari pamoja na kocha, nikahisi pia hakuna mawasiliano mazuri kati ya uongozi pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kipo, aidha pengine hawajafurahishwa na falsafa yake ama tabia ya mwalimu kuishi na baadhi ya wachezaji ndani ya kambi ya kikosi cha Young Africans, kwa sababu tumeona baada ya ujio wa Sead Ramovic kuna maisha ya wachezaji wengine yamebadilika ndani ya kikosi cha Young Africans. Wapo ambao walikuwa wanaanza kikosi cha kwanza, kwa sasa hawaanzi kikosi cha kwanza, na pengine vilikuwa ni vipenzi vya viongozi. Unakuta Maxi hachezi kikosi cha kwanza, Pacome labda hachezi kikosi cha kwanza, kitu ambacho kwa mwalimu ambaye alikuwa tayari ameshapita, hao wachezaji tulikuwa tunaona alikuwa ni sehemu ya kikosi cha kwanza. Kwa hiyo inawezekana wanaona kila ambacho wao walichokifanya na kwa sasa hakiko sawa sawa, na pengine wameona ni sehemu nzuri ya wao kuweza kupeana mkono wa kwaheri.
Naam. Raymond.
Naam.
Mijadala imekuwa mingi kwa klabu ya Yanga, lakini pia mwenendo wa uongozi na usimamizi kwa hivi karibuni. Maana yake performance, lakini pia mabadiliko haya yanaiathiri vipi klabu, lakini pia unafikiri sababu za kuachana na kocha ni kwa sababu ya mwendelezo wa kile ambacho huenda hawakukipata mwishoni wakati wanamtoa Gamondi na kimekuja kutokea vivyo hivyo kwa Sead Ramovic, ama mpango kazi wao haukuenda sawa, ama ni ofa hiyo ambayo imetajwa huenda ikawa sababu ambayo imemuondoa Ramovic?
Nafikiri ili uweze kuwa na makubaliano ya pande zote mbili, kwanza natakiwa ufanye assessment kwamba okay, huyu mwalimu ananipa kile ambacho nilikuwa nakifikiria, lakini pia yeye mwalimu pia ana mahitaji yake. Kwa hiyo mngekubaliana, okay, mimi labda nilikupa hichi na hichi na hichi na mwenendo wako mpaka sasa umefikia wapi, lakini pia mwalimu naye anakuja na matakwa yake kwamba okay, nyie labda mnalipa kiasi kadhaa na mimi kuna sehemu fulani ambayo naweza nikapata pesa kubwa zaidi. Kwa hiyo baada ya nyie kukubaliana ndo mnaamua ni nini ambacho mnataka kukifanya. Lakini pia ukija kwenye kuiathiri timu Meki Mshana, nafikiri kama Young Africans watafanikiwa kuchukua ubingwa msimu huu, basi watakuwa wamepitia mazingira magumu sana kuchukua ubingwa huo. Ndio maana nikaweka neno kama watafanikiwa, kwa sababu Young Africans msimu huu ni kama kila baada ya miezi mitatu au minne wao wanajipiga risasi mguuni kuelekea katika marathon ya kutoa ligi kuu ya NBC Premier League. Walianza na Miguel Angel Gamondi ambaye alipoteza michezo miwili, wakaamua kumuondoa, wakamleta Sead Ramovic ambaye naye ameondoka, sasa hivi wanamleta kocha mpya. Lakini pia huu ndo msimu ambao pia performance za wachezaji kumekuwa na in and out sana. Yaani katika hii misimu hivi karibuni mitatu, yani mchezaji hakuna consistency ile wachezaji kukupa 110 kwenye kila mchezo. Kumekuwa leo ataperform kwenye level za juu, lakini mechi ijayo ataperform kwenye level za chini. Lakini pia ndo msimu ambao pia Young Africans imecheza ikiwa na masenta back watatu peke yake. Yaani kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaigharimu timu taratibu taratibu kuelekea katika mbio za ubingwa. Sijajua kama viongozi wana notice hili, lakini ni wanatakiwa ku notice. Lakini pia Gamondi wakati yupo alikuwa na falsafa ya tofauti kabisa na ya Sead Ramovic. Lakini pia hatujui Hamdi yeye ataenda kuinflict nini. Inawezekana wote wanatumia mfumo wa 4-2-3-1, yani 4-2-3-1. Lakini sasa jinsi ambavyo wananyumbulika na mahitaji yao ni yapi? Timu inapokuwa na mpira na timu isipokuwa na mpira kuna ufanano. Inawezekana kwenye ufanano basi ni 30%, hiyo 70 kila mtu yuko tofauti. Je, wachezaji wako tayari kucope na kudeliver haraka iwezekanavyo kuelekea katika mechi zinazofuata? Hii Yanga ndio ambayo tulikuwa tunasema chini ya Sead Ramovic bado falsafa yake haijaingia kwa 100%. Sasa kabla Sead hajamaliza kuingiza falsafa yake, inatakiwa Hamdi naye aje aingize falsafa yake. Je, una wachezaji ambao watacope kwa haraka kiasi hicho? Kwa hiyo nafikiri Young Africans walitakiwa kulitafakari hili pia, lakini huwezi ukakataa kama kocha amepewa donge nono kuliko wengine, kuliko aliyokuwa anapokea Yanga, naye ni maslahi yake binafsi. Kwa hiyo nafikiri unaelewa kwa upande mmoja, lakini hii itaenda kuwa na impact kwenye timu.
Naam.
Direct impact. Na ndio maana nikasema kama watafanikiwa kuchukua ubingwa msimu huu, basi watakuwa wamechukua katika mazingira magumu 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 kutokana na hizo sababu, makocha, lakini pia performance za wachezaji, lakini pia hata recruitment ambazo wamezifanya. Angalia kwenye central defenders, wana central defenders watatu tu. Angalia kwenye hawa Ikangalombo ambao tulisema dirisha dogo inatakiwa uwe na mchezaji ambaye ataanza direct kwenye kikosi cha kwanza ama anaenda kuleta anaenda kupush kwenye kikosi cha kwanza, lakini leo hii kuna sintofahamu, kuna wanaosema yuko fit, kuna wanaosema ambaye ana majeraha. Kwa hiyo nafikiri Young Africans wanatakiwa kuwa makini sana kuelekea katika kumalizia ile duru la pili la ligi kuu ya NBC Premier League.
Naam.
Sasa baada manake ya taarifa hiyo ya jana, kama tulivyosoma awali ya ku